Leo jina za watumishi zimechafuliwa sababu wamekuwa watu watapeli. Utapeli umeingia kanisani, ubakaji umeingia kanisani, uuaji umeingia kanisani. Leo hii ukitafuta dunia, uende tafutia dunia kanisa. Hakukuita kuwabaka watoto wa kanisa, hakukuita kufanya vituko ndani ya kanisa, ila alikuita kumtumikia ili kujenga mwili wa Kristo. Pana mapasta wameharibu injili. Pana watumishi wamejiita watumishi ila wameharibu injili. Injili wameifanya kama business. Hapana injili tena inayohubiriwa. Na ijapokuwa mtumishi wa Mungu Paulo anatuambia kwamba na yule ambaye atahubiri mahubiri tofauti na yale ya mitume na manabii amelainiwa. Jiulize mara ngapi tumelainiwa kwa kutohubiri mahubiri ambao mbingu zimeacha ndani mwetu. Tumefanya mahubiri kuwa njia zetu za kupatia pesa. Ndio hapo utaona makanisani unaona kumeshakuwa sadaka za upako. So wapi? Naona hapanaka siku Mungu alimponya mtu akamwambia uende ukaniletee sadaka. Anabidi kwanza kumwombea, ndo hapo sasa akishapona zamiri ndo zinatoa sadaka. Si kama mimi nimekuambia utoe sadaka ndo unapaswa kutoa sadaka. Lazima kuwa Kristo u mlangoni, uitike ukatae kwa shari na mema, Kristo u mlangoni. Na wakati atarudi, wakati atarudi, wakati atarudi. Amesema ameenda kama mwana kondoo, lakini atarudi kama simba. Tulimzoea huyo Mungu ambaye tunajua kama ni Mungu wa rehema, lakini ipo siku atarudi. Atarudi na nguvu mpya. Atarudi kama vile tulivyomjua mwanzo. Atarudi na mbingu zinakuja kulipa kila mtu sawa sawa na kazi ambayo aliyoitenda. Usiwaze ya kwamba ni ingawaje mbingu zitakupaka mafuta zinaacha ufanye utapeli unaoifanya, ila mwisho, ila mwisho wa dunia, ila mwisho wa dunia. Biblia inasema mwenyewe anasema ya kwamba pesa, mali, dhahabu ni zake yeye Mungu. Kumbe tunapofanya kazi yake tusitarajiwe kulipwa hapa duniani, tusitarajie kulipwa na mtu. Anayelipa mwanadamu ni Mungu peke yake. Anasema ya kwamba yeye ni yote na ndani ya yote. Tukimpata Yesu tumepata yote. Kumbe nikimpata Kristu nimepata mali, nikimpata Kristu nimepata nguvu, nikimpata Kristu nimepata nyumba, nikimpata Kristu nimepata gari za kutembelea. Kwa nini tuyasumbukie? Sababu wanatuambia kwamba na tusiyasumbukie pesa wala nyumba, chakula wala nyumba, maana vyote twavipata kwa neema. Pana wale watu hawakutapeli hata wa Kristo, ila wakapata neema ya kuinuliwa. Je, jiulize, si hao hawakuomba kama wewe? Jiulize mwenendo wako. Mimi nasemaga hivi, ukawa mtumishi, ndio unaona mtumishi anatoka hapa ameweka mimba, anatoka hapa ametapeli watu, ametoka hapa sijua hivi, ametoka hapa amechafua jina ya utumishi. Ndio utakuta hata jina ya utumishi hawaupatii tena thamani, sababu pana watu waliotutangulia wameharibu jina.
Ya, tunasema mjambo nyinyi nyote ambao mnafuata shene hii Bibi Harusi Mgeni wa Kristo mahali popote mulipo. Tunasema amani ya Bwana wetu Yesu Kristo iwe nanyi. Nikizani mbele ya skrini zenu tuna invite wetu ambaye tutembelea. Kuna mambo ambao Mungu ametia kwa roho yake, amependa tuichangie sisi sote ili bibi harusi wa Kristo mahali popote ipo aendelee jiandaa, aendelee safisha lile vazi ambalo Kristo alimuvalisha, kwani hii njia tumo ndani ina vikwazo mingi na vitu vingi ambavyo vinapasha turudisha nyuma. Lakini nakuomba weye mahali ulipo, wewe unaisikia hii video, usiachie hapo, ifuate mpaka mwisho na Mungu ataendelea kukubariki. Sasa kwa hiyo hiyo anayeomba ongelesha ni mtumishi wa Mungu Benoit Shangwe. Tunamwalika huyu invité wetu ajieleze, awaambie jina yake, mahala anatokea na huduma gani anayoifanya katika kanisa ambapo anaingilia. Shene hii Bibi Harusi, sisi hatutumike kwa ajili ya kanisa fulani, sisi tunatumika kwa ajili ya Kristo. Tunatumika ili bibi harusi Aendelee kujiandaa, kwani ni kazi ambayo bwana harusi ametupatia tuifanye. Haya, tunakaribisha invité wetu, karibia na Mungu akubariki.
Amen, amen. Anasema asante kuwa miongoni mwenu leo na kuwa moja wa invité wenu. Nashukuru sana. Kwa majina naitwa Prophet Patrick, naishi Kongo, mji wa Goma. So natumika kwa kanisa la ministry ambayo tunaitwa Dieu parmi nous ama Mungu pamoja nasi. So nafurahi sana kuwa pamoja nanyi leo. Alafu pana kitu Mungu kanipatia nifundishe taifa lake kwa ajili ya utukufu wa Mungu na kumwandaa bibi harusi. Nashukuru sana, Mungu azidi kuwabariki.
Tunashukuru sana mtumishi wa Mungu Patrick, tunaukaribisha sana kwa hii media yetu, kwa hii channel yetu Bibi Harusi. Mungu aendelee kukuwezesha na kutie nguvu. Sasa kabla tuanze, tutajitia mikononi mwa Mwenyezi Mungu ili Mungu aendelee kutuwezesha. Karibu na maombi.
Bwana wetu Yesu Kristo, tunasema asante kwa neema yako na miujiza ambao ungali natutendea kila leo. Jehova, tunasema asante kwa hatua ambao umetufanyia, tumeamuka salama. Pana wale ambao walitamani waamke ila haikuwezekana kwao, lakini kama kwa tumefanya kama vile neema, acha basi sifa hii na heshima zikurudi zaidi. Jehova, endelea kutusamehe na kutukubali, sababu kila leo tuko wanadamu, tunajaa mwili wa dhambi. Jehova, tumekosea kwa mengi, kwa kutembea, kwa tabia, kwa mawazo. Endelea kutusamehe na kutuonea huruma. Basi tuacha kipindi mikononi mwako mwenyewe, ukitawale na ukitendee mema mwenyewe, ukifanyie miujiza na watu wajua kwamba wewe Mungu ungali naishi, ungali natenda. Tunaacha kipindi mikononi mwako mwenyewe, ukiongoze kwa kupitia uwezo wa Roho Mtakatifu na kupitia chini ya mafuta wa Roho Mtakatifu. Tunaomba tukiamini ya kwamba wewe ni pamoja nasi, hautatuachilia kupitia uwezo wa jina la Yesu Kristo. Amen.
Amen.
Yeah.
Tunashukuru Mungu azidi kukuwezesha na azidi kuwa pamoja nasi sote ambao tuko mahali hapa.
Amen. Amen.
Sasa ni muda tunaukaribisha uyatangaze yale ambao Mungu ametia kwa roho yako, na bibi harusi azidi kutiwa nguvu katika safari hii.
Yeah.
Tunasema karibu na Mungu azidi kukuwezesha.
Amen. Na shukuru sana. Ni kama vile nilivyokuambia mbele, naitwa mtumishi wa Mungu Patrick, naishi Kongo mjini DRC, mjini Goma. Hapo tunafanya kazi kwa ministry ambayo tunaita Dieu parmi nous kwa French, ila kwa Swahili tunasema Mungu pamoja nasi. Alafu leo nilikuja nikutangazie neno ambao Mungu kawasha zaidi ndani mwangu ninapokuwa nikitembea, ninapokuwa nikilala. Mungu amewasha hiyo kitu zaidi na zaidi na zaidi ndani mwangu. Na kitu hiyo napenda tuyachangie leo ndani ya channel yetu hii. Na kichwa cha neno ambao natembea nacho leo, taongea sababu ya Injili. So hiyo kichwa ya neno imenisumbua sana mafikirini mwangu ninapokuwa nikitembea, ninapokuwa nikiongea na marafiki, mandugu, ni kitu ambacho kinawaka zaidi ndani ya roho. Alafu leo nitakuja tuongee sababu ya hiyo kitu, na tutasoma maandiko ni ndani ya kitabu cha Ufunuo wa Yohana 21, sura yake ya kwanza. Inasema hivi: kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya, kwa maana mbingu za kwanza na nchi za kwanza zimekwisha kupita, wala hapana habari tena. Amen. So kitu hiki nimejiuliza kwa nini kimeingia mafikirini mwangu kuniambia kwamba pana siku tutaona dunia mpya na mbingu mpya. So kumbe kama tunaweza kuona dunia mpya na mbingu mpya, ni kusema ya kwamba dunia tunayoishi ya sasa yatapita, mbingu tunayoishi ya sasa yatapita, na patakuwepo vitu ambavyo vitakuwa vipya juu ya vipya. Alafu ndo hapo Yohana anatuambia kwamba mbingu zimekuwa zipya pia na dunia imekuwa mpya. Kumbe hata tujivunishie mambo ya dunia, tunajua kwamba dunia tunapita, Dunia si mahali petu pa kukaa. Dunia si mahali petu pa kuishi. Leo watu wamejivunishia vitu vya dunia kuliko kujivunishia Kristo. Leo watu wamekuwa kama wameuana kila leo kwa ajili ya vitu vya dunia. Wamesahau misingi ya kimungu. Ndo hapa niseme hivi, pana mapasta wameharibu injili. Pana watumishi wamejiita watumishi ila wameharibu injili. Injili wameifanya kama business. Hapana injili tena inayohubiriwa. Na ijapokuwa mtumishi wa Mungu Paulo anatuambia kwamba na yule ambaye atahubiri mahubiri tofauti na yale ya mitume na manabii amelainiwa. Jiulize mara ngapi tumelainiwa kwa kutohubiri mahubiri ambao mbingu zimeacha ndani mwetu. Tumefanya mahubiri kuwa njia zetu za kupatia pesa. Ndio hapo utaona makanisani unaona kumeshakuwa sadaka za upako. So wapi? Naona hapanaka siku Mungu alimponya mtu akamwambia uende ukaniletee sadaka. Anabidi kwanza kumwombea, ndo hapo sasa akishapona zamiri ndo zinatoa sadaka. Si kama mimi nimekuambia utoe sadaka ndo unapaswa kutoa sadaka. So kwatu sisi watumishi wa Mungu tunaokuwa na tunaotembea na Roho Mtakatifu, tujitahidi tuwe kama mabaki wa Kristo. Leo jina za watumishi zimechafuliwa sababu wamekuwa watu watapeli. Utapeli umeingia kanisani, ubakaji umeingia kanisani, uuaji umeingia kanisani. Leo hii ukitafuta dunia, uende tafutia dunia kanisani. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo utakwambia kwamba injili ni kitu ambacho tunapaswa uwazia usiku na mchana.
Amen.
Tunapaswa wazia injili usiku na mchana, sababu Mungu alipokuja hakuja na injili ya sadaka. Hakuja na injili ya kusema mtu anapaswa ombewa ili apane sadaka. So sadaka ni hiari ya moyo, na kama patakuwa sadaka ambayo Mungu atakubali, ni hapo mtu atatoa sadaka ya hiari, si hizo sadaka za kukimbizana na Wakristo. Hapo naongelea sadaka. Jambo la pili, naongelea maofisi zinazopatikana kanisani mwetu. Makanisa tumeharibu sana injili kwa kuweka maofisi kanisani mwetu. So unaona pastor akakwambia inabidi uje kaniona ofisini. Kamwambia binti amemtamania binti kanisani, kamwambia njoo kwenye ofisi yangu kuna mambo nitaongea na wewe. Binti anakuja kwa hatua ya kuja kuongea na pastor wake, kuongea na aposto wake, ila mawazo ya aposto si hapo tena kwa mhubiri, si hapo tena kwa kupasha injili, ila mafikiri ya aposto imekaa kwa usharati, imekaa kwa vitu ambavyo si halali tena ndani ya kanisa. Ndio unaona hapo maaposto wameanza kuwaweka mimba mabinti zao wa kanisa. Ni vitu ambavyo vimeniletea machozi sana ninapokuwa nikiona watu tunayejiita mapasta, wengi wamejiita mabishop, wengi wamejiita maaposto, wengi wamejiita manabii, wengi wamejiita mitume. So jina si mbaya, lakini matendo tunayoyafanya imeharibu injili, imeharibu kabisa injili. Ndio hapo utaona aposto anamuita mtumishi wake ama mtoto wake wa kanisa, njoo kwa ofisini mwangu. Alafu vitu ambavyo vitatoka ndani ya ofisini. Wapi ushawahi ona upako ama ufungulivu wa mtu unapatikana kwenye mwili wake? Ndio hapo unasema no, nimeona kabisa umeshikwa na pepo za kijamii, na hapo pepo za kijamii hizo mbele ziondoke ndani ya mwili wako, inabidi mimi pasta wako tukutanane kingono. Wapi umewahi ona? Wapi umewahi ona pepo imetoka kwa ngono? Wapi umewahi ona pepo imekimbizwa kwa ngono? So ndio hapo watu wamejikosea, wamesahau misingi ya Kristo. Wamesahau misingi ya Kristo. Leo wanatembea kwa misingi ambao wao wenyewe wamejiumbia ndani ya akili zao. Leo hii ndo tunaona watu watumishi hawana tena aibu, hawana tena dhamiri ya utumishi. Wamefanya vitu kabisa vya kuhuzunisha. Hata leo tukisema mbingu zinashuka na bibi harusi anakuja kuchukuliwa, nani ataenda na nani atabaki? Sababu Biblia ipo wazi Inatuambia ndani ya kitabu hicho cha Ufunuo, inatuambia kwamba enyi Wakristo, enyi makanisa, sikilizeni yale roho inayoongea na makanisa. Alafu sisi leo hatusikilize yale roho inaongea na makanisa, bali tunasikiliza yale tamaa za mwili na tamaa za maisha zimefanya tuongee. So ni kitu ambacho kinahuzunisha kwangu sana, sababu ni vitu ambavyo tumesahau. Tumesahau misingi ya Kristo, tumesahau misingi ya Mungu, tumekuwa wana wapotevu, tumejipoteza sana ndani ya kanisa, ingawaje roho zao hazina ndani ya kanisa. Ndio unaona mtumishi anatoka hapa ameweka mimba, anatoka hapa ametapeli watu, ametoka hapa sijua hivi, ametoka hapa amechafua jina ya utumishi. Ndio utakuta hata jina ya utumishi hawaupatii tena thamani, sababu pana watu waliotutangulia wameharibu jina za watumishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sababu kitu ambacho tunaweza kufanya leo ili maisha yetu iwe maisha matakatifu ni kulinda Ukristo, ni kulinda maisha matakatifu. Wewe apostle unayenisikia, wewe mhubiri mwenzangu unayenisikia, wewe bishop unayenisikia, wewe mtu fulani ambaye unafanya huduma unayenisikia, ingawaje uko miongoni mwa watu ambao wamejifanya watumishi na si watumishi, ili kutapeli watu fedha, kutapeli watu pesa, kutapeli watu biashara zao, acha, sababu mbingu zinakuja kulipa kila mtu sawa sawa na kazi ambayo aliyoitenda. Usiwaze ya kwamba ni ingawaje mbingu zitakupaka mafuta zinaacha ufanye utapeli unaofanya, ila mwisho wa dunia, ila mwisho wa dunia. Ndugu zangu, si vema unione ni kuhubiri leo kisha kesho niwe mtu ambaye nimekuwa mtu mlevi, nimekuwa mtu mnyang'anyi, nimekuwa mtu mkobaji wa watu. So ni vitu ambavyo vinauma sana. Ndio unakuja ukaombea mtu amechoka tayari na kanisa. Ndio hapo anakuambia mtumishi wa Mungu, mimi nimechoka na makanisa, nimetapeliwa siku nyingi. Alafu ili usukue kichwa ya mtu itakugharimu wakati, na bila uongozi wa Roho Mtakatifu, bila uongozi wa Roho Mtakatifu, sijue kama huyo mtu tunaweza tena kumrejesha ndani ya mwili wa Kristo. Sababu mwili wa Kristo ni kama vile mimi na wewe tunasikilizana, ndio hapo tunajenga mwili wa Kristo. Mwili wa Kristo ni kama jiwe ambao mimi mwenyewe siwezi kuyanyanyua. Inabidi tushikamane mkono, tuyafanye yale mbingu imetuambia tufanye, tusiyafanye yale ambayo tamaa imetuambia tuyafanye. Sababu tukifanya yale ambayo tamaa imetuambia tuyafanye, mwishowe tutaelekea jehanamu. Na hakuna kitu kinachoniumiza usiku na mchana kama hapo ninapoona na ninapotafakari kuhusu siku za usoni. Ni kitu ambacho nawaziaga sana. Najiuliza, Mungu nipe neema niafikie siku za mwisho, na siku za mwisho iwe siku ya heri kwangu, iwe siku ambayo ndasema so kazi niliyofanya dunia, kazi niliyoyafanya duniani, kazi niliyoyaombea watu, watu niliowaombea, sikuchoka bure. Nimeshangilia, nimemlaki Kristo mawinguni. Kuna watu wamekatika mishipa ya dhamiri kusema ya kwamba Kristo hatarudi tena. Kristo nakutangazia kuwa Kristo u mlangoni. Uitike ukatae, kwa shari na mema, Kristo u mlangoni. Na wakati atarudi, wakati atarudi, wakati atarudi. Amesema ameenda kama mwana kondoo, lakini atarudi kama simba. Tulimzoea huyo Mungu ambaye tunajua kama ni Mungu wa rehema, lakini ipo siku atarudi, atarudi na nguvu mpya, atarudi kama vile tulivyomjua mwanzo, atarudi na ingine na sura nyingine ili atuoneshe ya kwamba ni Mungu. Leo hii tumemzoea Mungu sababu tumezoea Mungu amejaa Mungu wa rehema, tumemwita Mungu wa rehema. Na japo Mungu si wa rehema kama tunavyozani, sababu anahukumu kupitia dhambi, anahukumu kupitia jinsi tunavyotembea sawasawa na jinsi mwenendo wetu unavyotembea mbele zake. Pana vitu watu wamejiwekea ndani ya roho, zaidi mapasta, zaidi maaposto, zaidi mitume. Tumekuwa na jina kubwa kubwa, lakini matendo ya jina tunazozifanya, matendo yetu imetupotosha zaidi.
Matendo yetu imetupotosha zaidi. So takusii mtumishi wa Mungu, usingelikuwa mtumishi wa tamaa. Ndio hapo tukawa watumishi wa tamaa, tutawatapeli watu na hakuna mbingu tunaotumikia. Tutumikie zaidi mbingu, tusitumikie dunia. So nikwambie hivi, Biblia inasema mwenyewe anasema ya kwamba pesa, mali, dhahabu ni zake yeye Mungu. Kumbe tunapofanya kazi yake tusitarajiwe kulipwa hapa duniani, tusitarajie kulipwa na mtu. Anayelipa mwanadamu ni Mungu peke yake. Anasema ya kwamba yeye ni yote na ndani ya yote. Tukimpata Yesu tumepata yote. Kumbe nikimpata Kristu nimepata mali, nikimpata Kristu nimepata nguvu, nikimpata Kristu nimepata nyumba, nikimpata Kristu nimepata gari za kutembelea. Kwa nini tuyasumbukie? Sababu wanatuambia kwamba na tusiyasumbukie pesa wala nyumba, chakula wala nyumba, maana vyote twavipata kwa neema. Pana wale watu hawakutapeli hata Wakristo, ila wakapata neema ya kuinuliwa. Je, jiulize, si hao hawakuomba kama wewe? Jiulize mwenendo wako. Mimi nasemaga hivi, ukawa mtumishi unafanya miaka 20, miaka 30, miaka sijui miaka 80 unafanya kazi ya Mungu na hakuna kitu ambacho kiko nabadilika kwa maisha yako. Jiulize, je, ni Mungu ninayemuomba wewe ndio unayemuomba? Jiulize, so Mungu tunayemuomba kweli ni Mungu tunayemuomba wa kweli? Isikuwa unafanya distraction ndani ya kumuomba Mungu ijapokuwa unamtumikia Mungu wa Baali. Ndio itafanya Elia ijulikane kuwa Mungu anaishi pale ambapo ataomba na moto unashuka. Na ndio maana na wewe nikwambie, pana Mkristo anaweza kukubariki sababu Mungu alikupea neema, umemwombea, pengine alikuwa amegonjwa, ameugua magonjwa makwali ambao wameenda kwa daktari wameshindwa kutibu, lakini kupitia neema Mungu amekupatia, unamwombea na anapokea uponyaji. Pana uhakika Mungu akubariki kupitia njia hiyo. Lakini ukaanza utapeli, ndio unaweza kumtapeli mtu, lakini mwishowe kitu ambacho nawazia kila siku, naambiaka watu watumishi wenzangu ya kuwa Wakristu tunaowaongoza, hao wao pia wana mafikiri. Unaweza ukamtapeli saa hizi, ila naye atakapofika nyumbani atajiuliza kwa nini mtu huyu amekuja kwangu mara pili mara tatu, hapo hapo anaanza mambo ya sadaka. Haujue maumivu ngapi amepitia ndani ya huduma, haujue watumishi ngapi wamemuombea, haujue watumishi wangapi wamemtapeli. Ila tumesahau hiyo vitu kwa kuwaza kwamba sisi ndo tuna akili zaidi ya Wakristo. Pengine pana Wakristo wamekomaa kutuzidi hata sisi, lakini wametumia hekima sababu pana neema ambayo Mungu ameweka tu juu yetu. Jua kila kitu ambacho unachokitumikisha saa hizi, hiyo huduma unaojitapia, hiyo huduma unaotapeli amo watu, si yako, ni ya Kristo ambao ameweka ndani mwako. Jua pana wakati Kristo anaweza kuondoka na shetani anatabiri ndani mwako. Jua ya kwamba kama Kristo ana manabii, jua na kuzimu ana manabii. Kama Kristo ana watu ambao wanafunga na kukesha na kuomba, jua kuzimu pia wanakesha na kuomba. Usijivunie maombi unayoyaomba, so ni ya kupita. Usijivunie mafungo unayoyafanya, ni ya kupita, lakini jivunie Kristo anayeishi ndani mwako. Nakualika sana ndugu yangu, mtumishi mwenzangu ambao unanisikia, uwe na roho kama roho ya kuachia ambayo Bible inatuambia kwamba na tumepewa kwa bure, tutoe kwa bure. Leo hii ndo tumeanza kuuzisha unabii. Unabii umekuwa kama vile biashara. Mama ba mbele ya yote nikutabirie, mbingu zinasema utoe hata $100. So utabiri umelipwa. Je, Kristo alitabiri akalipwa? Mtume Paulo alitabiri akalipwa? Tumeharibu misingi ya kanisa sisi wenyewe. Turudie kumsingi, turudie kwenye msingi wa Kristo. Mungu ameacha msingi wake hapa duniani ili sisi tuige mfano wa Kristo, tuige mfano wa Kristo. Tusingeiga mfano ya watu ambao wameinuliwa pengine mbele yetu, ila tuige mfano wa Kristo.
Sababu hakuna hasara mbili hapa chini ya jua, ama hakuna taabu kama vile mwisho wakwambie, ndio ulitabiri, uliombea watu, ulitoa mapepo, ila mimi Mungu sikukujua. Pana wakati ninapowaza, napotafakari kupitia neno "ondokeni sikuwajua". Ni neno ambayo ni fupi, lakini ina uzito wake. Ni neno ambayo ni kama vile ni kitu moja hivi, unaweza kuona unadhani tu ni kitu ambacho hakana mafaa, ila ni kitu kubwa. Ondokeni sikukufahamu. Ndugu yangu mpendwa, ningekusihi sana, fanya kazi ya Mungu kwa moyo. Fanya kazi ya Mungu kama vile Mungu alivyokuita. Usiwe mtu wa kuiga, usiwe mtu wa kutapeli washiriki. Mungu anapotamani kuinua, anainua tu. Mungu anapotamani kumtosha mtu mavumbini na kumketisha juu, atainua tu. Ndo hapo watu wamesahau kujua ya kwamba shida si Daudi kuwa porini, lakini shida ya Daudi ni neema inayokaa juu ya kichwa cha Daudi. Ndani ya nyumba ya kina Daudi palikuwepo watu wengi, lakini neema ikamtafuta Daudi porini. Kwa nini usijifunze kupitia hiyo kitu? Kwa nini usijifunze kupitia hata ya kwamba nitakuwa porini mimi wa Daudi, lakini kiti cha ufalme kitanitafuta? Ingawaje mimi Esther sitaweka mapambo kwenye sura yangu, sitaweka vipambio. So hata kama Esteri hataweka vipambio kwa maisha yake, kwenye uso wake, ili mfalme anapochagua bibi, anapochagua malkia, amuone miongoni ya wake ambao wamejipambia. Ingawaji hatajipamba, lakini sababu neema ya Mungu ni juu ya maisha yake, ni sharti Esteri atatokeleza mbele ya mabinti ambao walikuwa wamejipanga. Jua ya kwamba usingelionea jamaa unayotokea ndani wewe, unanisikiliza. Tumika kazi ya kuita. Zaidi nazungumzia neno ambao tunasema injili. Injili, tumepoteza msingi wa injili sana. Wakristo, watumishi wa Mungu, mapasto, mabishop, tumepoteza asili ya Kikristo na tumepoteza asili ya utumishi wa Mungu, sababu watu wamekuwa watapeli sana. Ningekusii ndugu yangu unayenisikia, ningekusii ndugu yangu ambaye ungali na neema ya kumtumikia Mungu kwa usahihi na kadiri alivyokuita kwa kazi yake, endelea kumtumika, sababu Biblia ndo nasema ya kwamba na pale ambapo tunaona madhaifu yetu ndo pale Mungu anapoona nguvu yetu. Hapo hapo tunapoona kushindwa ndo Mungu anaona ushindi. Hapo hapo tunapoona kuchoka ndo Mungu anatuona kuwa tupo strong. Ndo maana usingelijidharau. Acha watu wadharau utumishi wako leo, ila jua aliyekuita nini alikuita kufanya. Hakukuita kutapeli watu, hakukuita kuwabaka watoto wa kanisa, hakukuita kufanya vituko ndani ya kanisa, ila alikuita kumtumikia ili kujenga mwili wa Kristo. Kinachonihuzunisha sana ni kuangalia leo mauaji umekuwa kanisani, watu ambao wanaopeana sumu kanisani, watu wanaofanya utapeli kanisani, watu wanaouana kanisani, machafuko yote yamekuwa kanisani. Bibi harusi gani tunayeandaa? Mbingu ya nani tunayoitafuta? Kristo atakaporudi, nani atakuja kumchukua? Pana zingine dalili zimeanza kuonekana tukiwepo tayari tungali duniani, sababu watu wengi wamesahau misingi ya huduma zao. Nitakusihi ndugu mpendwa, kwa mafunzo hawa machache ambao tumejifunza leo, tafuta kitu ambacho kitakurudisha tena kwa msingi wa Kristo.
Uende kumwambia Mungu, Baba, pale ambapo nilitereza nirejee tena. Sababu maandiko ndo natuambia ya kwamba na kwa mtu yoyote atakayetambua dhambi na makosa yake na kuziweka mbele ya Mungu, yupo hapo kwa kumsamehe. Ndo hapo madhaifu yote, kwa mambo yote nimeyaongea hapo, umewatapeli watu, sijui umefanya vituko gani ndani ya huduma, uambie Mungu akurejee tena. Ambia Roho wa Kristo akurejee tena, sababu Roho wa Kristo anapokurejea tena utaumbika tena upya. Utaumbika tena upya, sababu yeye ni Mungu anayejaa wingi wa rehema. Anasema ya kwamba hata tuachilia kamwe. Tujitambue tu na tufanye vitu kwa hiari na tumpendeze Mungu. Kwa machache haya, acha nibariki kituo hiki ambacho kimetuweka online leo. Nasema asante kwa hii media yetu ambayo imetuweka online leo ya kumwandaa bibi harusi. Nasema asante sana zaidi, Mungu azidi kutubariki. Ila kwa mwisho tutaomba, ila tumshukuru tena Mungu kwa uwezo wa jina lako Yesu Kristo. Tunasema asante, uhimidiwe, ubarikiwe milele e Yesu wetu. Uko Mungu ambaye unatutendea mema. Nasema asante kwa kitu ambacho umeweka ndani mwangu. Zaidi nipatie mwisho mzuri kuliko mwanzo. Kwa yote nimeongea Bwana, yatie sahihi na muhuri wako, ili Bwana mwisho tukulaki hewani, tukulaki mawinguni. Angalia watu, watoto wako, watumishi wako ambao wamepotoka ndani ya njia zako. Wape tena neema ya kukurejea, wape tena dhamiri ya kukurejea e Mungu. Najua ya kwamba uko pamoja nasi, hautatuachilia ama kutupungukia, kupitia uwezo wa jina takatifu la Yesu Kristo, amen.
Amen.
Ya,
Mtumishi wa Mungu, tunashukuru sana.
pia tunashukuru sana.
Tunashukuru vraiment kwa hiyo wito ambao uko nayo ya kutumika kazi ya Mungu.
Amen. Amen.
Mungu azidi kukuwezesha na azidi kukupa nguvu zaidi.
Amen.
Mungu akupe ile chakula ambayo tunahitaji katika safari hii, kwani vile vinavyotuvunja moyo ni vingi.
Ya.
Tunatumika kazi ya Mungu, anatuambia sisi, kwa nini munaenda huko, hakuna kitu, hakuna kitu. Lakini Mungu yeye pekee aliyekuita anajua, na azidi kutubariki na azidi kutupa nguvu ili kazi tunayoifanya tusonge mbele, tusiachie katikati, tuifikishe mwisho.
Amen. Amen. Hallelujah.
Vraiment Mungu akubariki sana, tunashukuru vraiment, tunashukuru sana.
Amen. Amen.
Amen.
Tunashukuru.